The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumanne ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema riziki zako kila siku. Riziki zako kila siku. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 11. Neno la Mungu nasema, utupe leo riziki yetu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, Mungu wetu ni mwenye neema na fadhili tele. Je, unajua kwamba yeye ana zaidi ya riziki ya kutosha kila siku? Yeye si tu kuwa anakupa riziki, lakini pia anakutawanyia riziki, yani riziki tele. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Biblia katika toleo la Amplified Classic inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8, na Mungu aweza kufanya neema zote, kila upendeleo na baraka za duniani ziwajie kwa wingi, ili kwamba siku zote na katika hali zote na kwa hitaji liwalo lote lile uwe umejitosheleza vilivyo, unamiliki wingi na kuzidi, pamoja na kutosha, kutokuhitaji hisani yoyote au utegemezi na kutoa misaada mbalimbali. Haleluya. Anataka uwe nayo si tu kwa ajili yako, bali vya kutosha ili kuwasaidia wengine. Wow. Mchungaji anaendelea kusema, kwa hiyo kwa kila siku katika kalenda na mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako, katika muundo wake wa mambo, kuna utawanyo wa baraka umetengwa kwa ajili yako. Zaburi sura ya 68 mstari wa 19 inasema, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, utuchukulia mzigo wetu, Mungu ndiye wokovu wetu. Haleluya. Katika mwaka huu wa ukombozi, amua kukomboa kila baraka ambayo Mungu amekuwekea. Kila mmoja wetu ana akaunti ya kimbingu. Amuru utawanyo wako kwa baraka hata sasa. Haleluya. Baadhi ya watu hawajawahi kumiliki kile ambacho ni mali yao tangu wawe Wakristo. Wana riziki nyingi zimerundikana kwa muda mrefu bila kutumika. Ni wakati sasa wa kuzichukua. Ni wakati wa kutoa kutoka katika akaunti yako ya mbinguni. Kwa namna gani? Ni kupitia matamko yako yaliyojaa imani, yaliyojaa ukili wa neno. Bwana Yesu alisema, utakuwa na kile utakachosema. Hiyo ni Marko sura ya 11 mstari wa 23. Na katika Zaburi sura ya 45 mstari wa kwanza, mtunga Zaburi alisema, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, ulimi wako ni kalamu, itumie sasa kutia saini kwenye hundi zako na uzigeuze kupatia thamani yake halisi. Haleluya. Unasema, leo kuna wingi wa neema na rasilimali kwa ajili yangu, nami ninajimilikisha hivyo. Wao. Bwana amenipa yote ninayohitaji kwa ajili ya uzima na utauwa sawasawa na utajiri wa utukufu wake ndani ya Kristo Yesu. Amina. Kuna ukili hapa, utanifuatisha. Sema kila kitu ninachokihitaji, watu, nyenzo, rasilimali na kadhalika, kwa ajili ya uzima na maisha ya utauwa vinapatikana kwangu bila malipo. Maisha yangu ni udhihirisho wa kila siku wa nguvu ya miujiza. Sitawahi kuwa fukara katika maisha yangu, kwa sababu nimeunganishwa na utawanyo wa riziki usiokwisha wa kimbingu katika Kristo Yesu. Amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 9 mstari wa 18 hadi 36 na Yoshua sura ya 13 hadi 15. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 11 na Zaburi sura ya 105. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.